Wiki iliyopita nilizungumza habari ya vitendo vya huruma kwa wengine, na sababu ya vitendo vya huruma ni kwa sababu Mungu mwenyewe amekuwa akionyesha huruma, amekuwa tayari kutoa msaada kwa watu walio na matatizo, walio na shida, maskini, waliopungukiwa. Lakini pia kazi ya huruma ni pamoja na kusamehe matatizo ya maisha, labda mahusiano. Vitendo hivi nilivizungumza kwa kirefu sana, nikaeleza maana ya huruma, nikaeleza sababu ya huruma na kwa nini tuwe na huruma, na yote haya niliyazungumza wazi wazi. Leo ningelipenda nieleze kwa kuwa Mungu amefanya huruma nyingi katika maisha yetu. Yeye hakomei kuhurumia binadamu, anahurumia hata wanyama, anahurumia hata ardhi, anailetea mvua na inachipua, inakuwa na nafasi ya kuleta ustawi mzuri. Kwa kweli Mungu amekuwa akituhurumia sana. Ametupitisha katika matatizo mengi, ametuhurumia magonjwa kama vile korona, akatusaidia sana. Sasa tunapoona huruma kiasi cha namna hii, Mungu ametuhurumia, ametuokoa na ajali tusizozitegemea, ametuokoa na maadui wetu wengi. Sasa mwitikio wetu kama kanisa ukoje? Leo ningelipenda nizungumzie mwitikio hasa. Tunaweza kuwa na miitikio mbalimbali, lakini nataka nizungumzie miitikio mitatu. Ya mwitikio wa kwanza ambao ningelipenda kusema unatokana na neno lenyewe, Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, nasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Katika mstari huu wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza Mungu na ukamilifu. Pointi ambayo ningelipenda nizungumzie, mwitikio. Kama tumeweza kuona huruma ya Mungu katika maisha, tumeona na tumejifunza, tumeona kwamba huruma ni kitu kifaa kizuri na kinafanya kazi nzuri. Mwitikio wetu katika mistari hii ambayo Paulo anawasihi wa Kristo anasema waonyeshe vitendo vya kiroho vya ibada ya kweli. Mwitikio, hakuna mwitikio mwingine, maana Mungu hawezi kumpa fedha, hawezi kufanya nini eti kwa sababu amekufanyia huruma nyingi. Lakini sasa anachokihitaji mwitikio wa kanisa ni kuonyesha vitendo vya kiroho vya ibada ya kweli. Na ndiyo maana nasema msifuatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe nia upya, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Pointi hii nataka nielezee hivi. Vitendo vya huruma vinapoonekana katika maisha yetu, sisi tunajibu na tunaitikia kwa vitendo vya kiroho vya ibada. Maana yake kwamba ile ibada ni yale maisha, unatoa mwili wako, unatoa nguvu zako. Anasema itoeni mili yenu iwe dhabihu takatifu. Tunapokwenda kumwabudu Mungu tunaenda na mili yetu. Kwa hiyo vitendo vyote vya kiroho katika ibada vinafanyika, ikiwa ni pamoja na kuwahi saa zilizoandikwa kwenye ibada, unawahi, hivyo ni vitendo. Wimbo wa kwanza, hivyo ni vitendo. Kama ni sala, hivyo ni vitendo vya ibada, lakini vinatumika katika mwili wako. Lakini pia yale maisha ya kujitoa mbele za Mungu, kujitenga na dunia, hata namna ya kuvaa katika ibada lazima uheshimu. Kama ni kusujudu, kama ni kuimba, kama ni kusikiliza neno la Mungu, kama ni kutoa matoleo, hivyo vyote vinaitwa ni vitendo vya ibada, vitendo vya kiroho vya ibada ya kweli. Kwa hiyo Mkristo mwitikio wake anapoona huruma ya Mungu lazima ajitoe kwa ibada, kwa mwili na maisha matakatifu. Kwa mfano, haina maana yote kuitwa kwamba unaenda kufanya ibada na vitendo vya kiroho wakati unaishi maisha ya anasa na mavazi ya aibu ya kuleta vishawishi. Kwa hiyo hiyo sio ibada tena. Na kuingia kwenye ibada umechelewa, hiyo sio ibada. Na kutoka kabla ibada, hiyo sio ibada.
Kwa hiyo mwitikio wetu ni vitendo vya kiroho vya ibada, kusoma neno la Mungu na kulihusisha katika maisha. Sio kusoma neno la Mungu tu kulitii, lakini kufanya vitendo. Wakati mwingine kuna shughuli za ibada ambazo pengine kuombea au pengine kusapoti, kusaidia wenye shida, ni vitendo vyote vya kiroho katika ibada. Kwa hiyo mwitikio wetu huu ni wa muhimu sana katika kanisa. Na kama Mkristo anayejua huruma ya Mungu ilivyo, kwanza ametuhurumia, akafa msalabani kwa ajili yetu, akatuleta na kutukomboa. Kwa hiyo lazima tuonyeshe vitendo vya kuyatoa maisha yetu, kuishi maisha matakatifu. Wakati mwingine tusifuatie namna ya dunia inavyotupeleka kimavazi, kikauli, na wakati mwingine maisha ya ukatili katili. Sisi hatupasi kwa, tunapaswa kutenda matendo ya kumpendeza Mungu. Hii ni mwitikio mkubwa sana. Ni kwa namna gani Wakristo wanapokuja kanisani wanaonyesha miitikio hii? Tunaweza kuona hali halisi katika ibada zetu, mwitikio namna hii ni mdogo sana. Kwa hiyo ushauri wetu katika jamii na katika kanisa ni kwamba kama tumekwisha kugundua huruma na tukatambua huruma ya Mungu, kitu ambacho cha kwanza ambacho tunaweza kumlipa Mungu ni ule mwitikio wa kumwabudu kwa vitendo vya kweli kweli. Hili ni sehemu moja muhimu sana ambalo ningelipenda nisisitize sana kwamba tunapaswa kuwa na mwitikio mzuri wa kuishi maisha matakatifu, lakini pia kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu, kuwaambia hata watu wengine waiweze kuiona huruma ya Mungu, wamwamini Yesu na waende kuishi maisha ambayo Mungu yanampaswa. Mwandishi mmoja anasema kwamba mwili si kwa zinaa, miili yetu tuitoe katika kuishi maisha matakatifu. Mwandishi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 10 na wa 18 anazungumza kwamba mwili si kwa zinaa. Anasema chakula ni kwa tumbo, sawa, na tumbo ni kwa ajili ya chakula, lakini mwili na tumbo, mwili utahukumiwa kama ulivyoishi kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo maisha matakatifu ni sehemu moja. Huo ni mwitikio wa kwanza kwa Wakristo. Napenda niseme Wakristo tuitikie kumwabudu Mungu kwa vitendo vya kiroho. Lakini mwitikio wa pili ambao Paulo anausisitiza hapa sio kuitoa miili yetu kuwa sadaka takatifu ya kumpendeza Mungu tu, kuonyesha ibada ya kumwinua Mungu na kumtukuza Mungu. Lakini mwitikio wa pili ambao tunaweza kuona anasisitiza kwamba kanisa lijitenge na mienendo mibaya ya kidunia. Kule mstari wa pili, kanisa lijitenge na mienendo mibaya ya kidunia. Ipo mienendo duniani ambako kweli inamuonyesha Mungu kama kumdhalilisha. Kwa hiyo kama sisi Wakristo na kama jamii, siku zote tunapoikumbuka huruma ya Mungu, ni lazima tujitenge na tabia mbaya, tujitenge na tabia ambazo zinatupeleka kumkosea Mungu na mienendo mibaya. Hii ni namna, hata namna ya kuvaa kwetu, hata namna ya kujibiziana kwetu, lakini pia hata namna ya kuishi na majirani. Hii inaonyesha kwamba sisi tulishabadilishwa na tunaishi maisha mapya tofauti. Huu ni mwitikio muhimu sana, na anasema katika neno la Mungu kwamba tunapojitenga na tabia mbaya ndipo tunapoweza kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Lakini tunapoacha kujitenga na mifumo na tabia mbaya ya kidunia, ndivyo tunavyoweza kuishi kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuifurahia hata ibada yetu, hawezi hata kufurahia familia zetu, hawezi kufurahia hata kazi zetu. Kwa hiyo mwitikio wetu wa pili ni kujisurubisha na tabia zote mbaya za dunia, ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo mwitikio wetu ni nini kama kanisa? Mwitikio wetu ni kuishi maisha matakatifu, maisha matakatifu na kuachana na vitendo vya dunia. Kwa mfano kama leo vitendo vingine katika dunia, tunaweza kuitoa mili hata kulawitiana. Mtu anafurahia kuishi na ndoa ya mme mwenzake, mme kwa mme. Hii sio mpango wa Mungu, tunaizalilisha mili. Mungu asingelifurahia na kuishi maisha ya ukatili, kufanya mambo ambayo pengine hayafai. Mwili ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mwili ni hekalu la Mungu. Lazima mwili ni uhesabu kwamba ni chombo cha Mungu.
Haupaswi kuishi maisha machafu machafu. Huu mwitikio napenda niusisitize sana kwamba tunaweza kuitikia kwa vitendo vya ibada ya kweli, lakini tunaweza kuitikia kwa kuitenga mili yetu na mienendo mibaya ya dunia. Hii ndiyo ibada yenye maana. Lakini jambo la pili, la tatu ambalo katika mwitikio Mungu angelipenda kutumia karama zetu, na anasema tusinie mambo makuu, kuanzia mstari wa 3 sura ya 12 ya Warumi mstari wa 3 mpaka wa 8, anazungumza namna kwamba kila mtu asinie makuu kuliko alivyogawiwa. Maanake ni kwamba tumia karama uliopewa na Mungu. Kwa hiyo mwitikio wetu, Mungu ametupa huruma, ametupa karama, tujitoe kumtumikia Mungu kwa karama zetu. Mwenye kuhubiri ahubiri kwa nia njema, na sio kwamba wakati mwingine kwa sababu nataka nihubiri unione tena miujiza mpaka unaingia hata kutafuta madawa, miujiza, uchawi, ushirikina, eti uone watu wanaanguka, eti uone watu wanabarikiwa. Sasa hii unatumia karama vibaya. Karama ya Mungu ni muhimu kuitumia vizuri. Kwa hiyo anasema katika kumwabudu Mungu tusinie mambo makuu kuliko tulivyogawiwa na Bwana. Maana katika karama Mungu ametupa karama na kwa matumizi mazuri. Kwa hiyo tutumie karama zetu vizuri katika kumtumikia Mungu. Mwenye kufundisha afundishe ukweli, neno la Mungu, sio kudanganya na kuambia ukweli wa neno la Mungu. Lakini pia mwenye kuhubiri ahubiri ukweli, amhubiri Kristo, atumie kipawa chake. Mwenye kuhudumia, karama ya kuhudumu, karimu, akarimu watu vizuri na kuonyesha huruma ya Mungu. Vivyo hivyo kuonyesha upendo. Lakini pia mwenye kuongoza aongoze vizuri, sio kuongoza watu kutumia madaraka kuwanyanyasa watu, atumie karama vizuri ya kuongoza. Na ndivyo ilivyo hata katika serikali, katika nchi yetu. Mtu aliye na karama atumie karama yake kulisaidia taifa, kulifundisha, kulielekeza, hata siasa zetu ziwe ni siasa za kujenga huruma, kujengea watu kumwona Mungu zaidi, sio kukuona wewe ukaonekana kama mtu wa kuabudiwa. Kwa hiyo ni lazima tutumie karama zetu. Kwa mfano, tumeona wakati mwingine kanisa, watu wengine wanatumia karama vibaya. Mwingine na amepewa karama bure, halafu anaendesha karama hiyo, anaitumia sasa, anaanza kama karama ya kulipia. Nimekuombea, sasa utalipa kiasi fulani. Nimekufanyia hivi, utalipa hiyo ni kutumia karama vibaya. Kwa hiyo mwitikio huu ni wa muhimu sana. Paulo anawasihi Wakristo waitambue miitikio mitatu hii, na kama Mungu ananipatia nafasi nitaweka mitazamo mingine. Mwitikio wa kwanza ni vile vitendo vya kiroho kwa njia ya kumwabudu Mungu. Lazima tuitikie kama kanisa na tuonyeshe kwamba tunaabudu Mungu aliye hai. Lakini mwitikio wa pili ni kuishi maisha matakatifu, kuitoa miili yetu iwe ni sehemu ya kumpendeza Mungu. Na mwitikio wa tatu ni lazima tutumie vizuri karama tulizonazo. Mwisho kabisa, mwitikio katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 ni kumshukuru Mungu. Tutumie nafasi ya kumshukuru Mungu tu kwa huruma zake. Tutumie nafasi ya kumshukuru Mungu tu hata kwa mali tulizo nazo, tumshukuru Mungu tu, lakini pia tuwasaidie wengine. Maana Paulo anasema kwamba itafaidia nini kama mtu mwenzako, jirani yako ana shida, labda ni maskini, analala njaa, na wewe unavyo. Mwitikio kwa Mungu ni nini? Huruma yako ni nini? Lazima uonyeshe huruma. Tuna wagonjwa, lakini mwitikio wetu ni pamoja na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mwitikio mkuu ni kumtumikia Mungu na kumwabudu Mungu na kuishi maisha matakatifu, ni pamoja na kutumia vipawa tulivyo navyo kuwasaidia watu wengine. Mungu atusaidie kama kanisa. Leo ningelipenda niombe na Wakristo ambao kwa kweli katika maisha yao wameshindwa kutambua huruma ya Mungu ilivyo, lakini kwa kuitambua huruma yako wanapenda kumwambia Mungu awasaidie. Lakini pia niombe na watu ambao kwa kweli katika maisha yao wanahitaji kumwabudu Mungu kwa vitendo sahihi. Watazingatia kuwahi ibada kwa wakati, watazingatia kutii mafundisho, watazingatia kuishi maisha matakatifu, na pengine miili yao imetumia vibaya kama hekalu la kumchafua Mungu, basi Wanahitaji kuombea msamaha kwa Mungu. Mungu yuko tayari kutuhurumia. Huruma ya Mungu inatosha. Kwa hiyo twende mbele za Mungu, tusimame tuweze kuomba kwa ajili ya haya. Mungu atusaidie, atufunulie kuijua huruma, lakini pia kutenda matendo ya huruma, na mwisho kufanya vitendo vya kiroho katika kumwabudu Mungu, ikiwa ni sehemu moja ya kuyatoa maisha yetu, kuishi maisha matakatifu katika miji yetu. Bwana alibariki neno lake.